Baba, mimi nimekuwa na tayari nina mpenzi wangu, nampenda naye ananipenda.
Ati nini?
Chifu na mwanao mnaweza mkaondoka.
Wewe Atu. Atu.
Nini hiki chifu?
Nisamehe sana chifu wangu.
Yaani umetuita kuja kutuzalilisha hapa? Kijana wangu,
Chifu, wala usiondoke.
sitaki maelezo kutoka kwako. Kwa nini unatuzalilisha? Chifu, kwa hili utalipa.
Chifu. Chifu. Chifu Radio.
Baba, huyu ni Kisabo.
Sasa nasema hivi. Kamuue.
Kisabo, yani kusanya kila kilicho chako tuondoke.
Kwani kuna nini?
Yani nilichokifanya nyumbani najua kabisa baba lazima ataagiza walinzi waje wakuue. Kwa hiyo fanya tuondoke.
Kisabo, fanyeni haraka muondoke, fanyeni haraka.
Mimi nataka kunifanya msukule.
Ah, babangu siwezi nikakufanya msukule.
Na huyu nani huyu?
Hivi wewe mwanaume kwa nini unataka kuniaibisha eti? Nimejaribu kukuweka msukule ili niwe na kuona mume wangu, kumbe akili zako hazifanyi kazi, sio? Unataka nikumalizie? Nitakumalizia nakwambia.
Nataka. Nini?
Kisabo, wewe ni rafiki yangu na umenitunzia siri nyingi. Atu, wewe ni mdogo wangu na sina mdogo mwingine zaidi yako wewe. Kisabo, sina budi kukuruhusu uondoke na dadangu, kwa sababu muda wowote na saa yoyote baba anaweza kufika hapa, na akifika hapa basi moja kwa moja ujue mauti umekuta. Naomba uondoke, kamtunze mdogo wangu, kamtunze mdogo wangu. Fanya hivyo,
Asante sana kwa kuruhusu hili, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, na leo nimeamini kwamba wewe ni rafiki yangu kweli. Asante sana kwa hilo. Naahidi nitamtunza sana dada yako. Mimi naondoka.
kwa makini.
Kisabo, Kisabo, Kisabo.
Tena naomba upite hii huku njia.
Naomba unisamehe. Yote yale niliyokutendea, yote yale naomba uyasahau. Naomba turudiane. Nisamehe.
Mbuke, tayari ulishachelewa. Mimi tayari na mpenzi huyu hapo nayemuona, na huu mguu unauona ni kwa na safari kuelekea himaya nyingine.
Kisabo, ondoka, muda ndo huu, ondoka. Mbuke,
Be,
mimi ni mwanadamu, nakosea na ukosewa. Nimetambua wapi nilipokosea, na kwa sasa nahitaji kufanya kitu gani juu yako. Kama shetani anakosea, mimi ni nani mpaka nisikosee? Mbuke, wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda kutoka moyoni, na hakutakuwa mwanamke atakaye kuja kutawala hisia za moyo wako. Naomba unielewe nini namaanisha, na kuahidi nitakuwa mpenzi mwema mpaka tutapokuja kuitwa mke na mme. Napo pia nitakuwa mume mwema. Naomba unipokee.
nishakusamehe zamani sana. Kabla hujaja kuniomba msamaha, mimi nishakusamehe zamani sana.
Kupenda sana kipenzi.
Nakupenda pia.
Utafanyaje kazi za kike na mimi nipo? Naomba nikusaidie. Jisabu, naomba nikuulize swali. Hivi una mpenzi?
Kuna kitu nataka nikwambie, sawa?
Niambie.
Alafu najua ni wewe mtumishi wa Malkia. Waga nakupenda. Yaani tuseme nakupenda.
Hivi hata kama mwanamke mwenye akili anaweza akakubali kuolewa na mwanaume mwizi?
Naomba uende kwambie Jisabu. Nataka kukutana naye leo kule mtoni. Tena aende sasa hivi. Sawa. Unaweza ukaenda.
Haya ni macho yangu au? Njooni.
Kuna nini na wewe bwana?
Njooni. Acha ujinga wewe. Babu, nataka nifanye nini?
Nimefurahi sana mpenzi wangu.
Kweli?
Ndiyo, nimefurahi sana. Na katika siku nimefurahi leo. Katika wanaume wote niliotoka nao hapa kijijini, wewe ndo namba moja.
Kweli eh?
Ndiyo, yani nimefurahi kweli.
Nami nimeenjoy sana. Yaani natamani usiondoke.
Kweli.
Tamani yani tushinde wote tu hapa nyumbani. Si unajua hapa nyumbani niko mwenyewe, dogo naye Kisabo si ameenda wapi?
Mimi mwenyewe natamani pia, sema niwe kurudi nyumbani kwanza, maana kuna kazi nyingi niliacha.
Basi sawa mpenzi.
Mimi nikazishughulikie.